You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Everybody, it's your girl Faith Brandy kama kawaida, and guys, we are here inside Kilwa Hotel. Tumekuja hapa ili tuweze kumsupport Daudi because of Mkasa. Daudi, how are you?
I'm good, I'm good.
Tunaona mheshimiwa leo ameweza kukuja kusupport you people. Tunaona pia Stephanie yuko pale because you're doing an amazing job. Mheshimiwa, how are you doing?
I'm very well, thank you. And how are you?
I'm good. How is the new seat?
Very good, very good. Mkasi, Mkasi, Mkasi.
Mkasi, yes.
Mambo ni mkasi.
Mambo ni mkasi.
Yeah.
You are enjoying it, hope so.
Of course, that's why I'm here. Leo tuko hapa not only to support my brothers and sisters, but also to say that I enjoy their production. The quality of the production is now another level. We are taking them from Mombasa into the world. So we are here and we are committed to see that whatever we can do at our level, we want to continue to do. So our support is not only by or in kind support, but also the fact that we enjoy what they produce. For me is a great achievement for all of us. Tuko hapa kukaa.
Tuko hapa kukaa. Labda unaweza ukamwambia nini Daudi Anguka? Maanake unajua ni kitu ambacho amekuwa akisubiria sana kwa muda mrefu.
Minimum, I told him today earlier and I'm telling him again, ameng'ang'ana in this industry for a while. And I know the struggles are real. It's not been easy, certainly. It's been very tough. Lakini saa ile unaona unaenda kuchoka is probably the point where ile breakthrough inafika. So I want him to hang on there. Ang'ang'anie hiyo hiyo space. Atatoboa tu. Very, very soon.
Asante boss.
Mambo yatatibuka.
Asante.
Tunaona pia ameweza kuchukua vijana wengi sana swa hizi side za Coast na ameweza kuwapatia kazi. Wewe kama mtu ambaye alikuwa kipaumbele sana wa kusaidia vijana, unaweza ukamsaidia upande upi? Tunataka uweze kumshikilia mkono ndugu yetu.
Tumekubaliana lazima, unajua hapa tumesema the whole idea, if you look at investment ya serikali, non-governmental organizations, there has been a specific focus on youth empowerment and job creation, basically employment. And I gave an example the other day. AID supported an apparel industry in the name of job creation. But Mkasi alone has the opportunity to employ maybe 500 or more, or maybe even 1,000, because of the production. So we also have to realize sometimes we may need to invest where it matters. And in this industry, if you look at the global trends, look at US, for example, and its contribution to the GDP, and ask ourselves, are we giving it the right attention? I don't think so. And therefore, it's incumbent upon us, all of us, myself, I'm government nowadays. And I feel like we should do a bit more work, a bit more work on creatives. So tutajaribu kwa uwezo ile ambaye sisi tuko naye, tung'ang'ane.
Unajua watu wamekuwa wakijaribu sana kusaidia, yani wamekuwa wakijaribu sana ili creative arts iweze kuendelea vizuri, but wamekuwa wakipambana sana ukiweza kuangalia wawili, but sometimes results inakuwa so hard to find, unaona, yani kupatikana. Wewe kama mheshimiwa, unaona utasaidiaje vijana?
First of all, wacha nikueleze, nothing comes easy. The fact that your resilience, your persistence, your commitment and determination kwa kazi hii ni dharura sana, kwa sababu ni kitu ambayo inapatia watu masikio na macho kufurahia. And where we are today, sio rahisi kumfurahisha kila mtu, lakini the fact that you are putting out a good show, a good quality show, global standards production, I think we have made progress. We can compete. We can compete. Tunaweza osha watu, naweza wasiamini. So ni sisi tu tutaendelea tu kuongeza bidii hata wale.
Mheshimiwa, wewe pia uko ndani ama umeact ama?
Mimi ile ingine nimwambia Steph, asiponiweka, atapata shida sana.
Movie next year ndo star wetu.
Naanguka hapa.
Aya, thank you so much, mheshimiwa.
Asante sana.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.